Hivi unajua mke wangu leo mtandao unasumbua, eh? Tokea asubuhi minara haipandi kabisa.
Unajua nini mume wangu? Mtandao unasumbua kwa sababu ya mawingu haya.
Mke wangu, mawingu? Hey, tusimwogope Mungu jamani. Unajua shida ya kubadilisha badilisha majina kila siku.
Sawa mume wangu. Hata kama ndio kibadilisha majina, lakini inawezekana baadaye ikaja ikakaa sawa.
Tawacha mtandao wao utajua wenyewe. But mke wangu, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Unajua wewe mwanamke ambaye umebarikiwa sana. Wewe umpate mwanaume. Sio kwamba najinadi au najisifia, hapana. Unajua leo huwezi kupata simu ya mwanaume ukaitumia. Yaani mwanaume kabisa, mwanaume wa leo kabisa kuachia simu yake utumie. Wewe mke wangu unapata bahati. Tafsiri yake mimi nimenyonya maziwa ambayo hayajakushiwa. Hivi unajua kuna wanawake wenzako hawawezi kutumia simu ya waume zao kwa sababu waume zao sio waaminifu. Ila mimi ni mwanaume ambaye umenipata amazing sana. Mwanaume ambaye anajitambua sana.
Kaka, baadaye kidogo sisi tunaelekea mtoni kufua.
Hivi nyinyi wadogo zangu, eh? Yaani ninyi ni wasomi, mnashinda kupanga mambo yenu katika utaratibu. Pangeni vitu katika utaratibu ulio mzuri. Eh? Hali ya hewa nyinyi, au mimi hamjasoma kuhusu masuala ya hali ya hewa. Hali ya hewa ishawishi ni mvua. Sasa mnafua nini? Okay, sio mbaya. Lakini pia wadogo zangu, hiki kijiji chetu mnakijua. Kijiji hiki ni hatari sana. Kijiji hiki kina mambo ambayo nyinyi mnaelewa. Okay, mimi siwazuii. Nendeni. Ila cha msingi jitahidini kuwa makini. Sio mniambie hapa mnakwenda kufua, mara mnaenda kwa Ashura, mara si umetoka, si umeenda kwa nani? Hapana, vitu hivyo sio kweli. Kuwa makini. Bado tunawahitaji. Okay, nendeni.
Sawa kaka. Wifu, fanya basi yale mazingira.
Wewe unataka kula chai sasa hivi wewe? Unapenda kula wewe?
Sasa wewe upendi kula,
Hebu twende huko.
Sasa umwage njaa huko rudi huko.
Mke wangu unajua nini? Hawa shida wamefuatana. Yaani hao ni kama form 2 na form 3. Waga waelewani. Lakini ndio hivyo mambo yanaenda. Lakini mke wangu unajua nini? Tumekuza.
Ila kweli mume wangu, yaani wale wakitulia tutapiga hela ndefu sana.
Unajua wakati ule nauza mashamba kuwasomesha watoto wa kike wakasema unapoteza pesa. Lakini msomona sasa hivi. Sema tu hawana wanawake nao akili za muda mwingine kama vile za mjusi. Yaani hapo tu cha kuomba genge la kina Pazi. Unajua kuna vijana ndio kina Pazi, vijana fulani wanaona. Wale tu wasingilie kati. Maana ni kama mchwa wale.
Mbona mimi siwajui mume wangu?
Vijana fulani wa ovyo, lakini kwenye mambo yangu, kwenye swala langu, kwenye vitu vyangu, wataona mbaya. Mimi nataka wale pale waende bungeni. Ndio ndoto ambayo mimi nilizo nazo.
Nini tena mume wangu?
Nikandakanda kidogo.
Mume wangu unapenda kudeka.
Sasa mimi nideke kwa nani tena? Ehe, na mimi. Ngoja kidogo hapo. Hapo.
Unapenda kunisema muda wote yani.
Umeanza hivyo. Tena kufua peke yako huko mtoto.
Nifua peke yangu na wazimu. He, tunarudi wote ninavyokueleza.
Gado, wewe ndio ulitangulia mbele. Na wewe ndio uliyemwona huyu kijana ameelekea wapi. Unaweza kutambia ameelekea njia gani?
Ah, kiongozi. Hapa ndo amenichanganya. Sijajua kwamba ameelekea huko au ameelekea huko.
Gado, huo ni uzembe. Like Kipua, Gado. Kutokana na usumbufu anaotusumbua kijana, tukimkamata, yani tukimtia mkononi, huyo ni kuondoka na roho yake. Ni kumuua, kuchukua mzigo, kurudi kwa bosi na sio vinginevyo. Nadhani tumeelewana.
Ni kweli, lakini bosi alishatuambia turudi na vyote viwili. Je, tukimua itakuwaje?
Like, Kumbuka kwamba bosi tukiwa kule, tukiwa eneo la kazi kama hapa, mimi ndio bosi wenu Nadhani tumeelewana.
naam.
Lakini mkumbuke bosi kasema turudi na mzigo, turudi na huyo mtu. Tusiporudi naye nenda kufa kule.
Sawa. Sasa Gado, Like, Kipua, tumekuja kazini, tunatakiwa tuifanye kazi. Nafikiri tunaelewana vizuri.
Nakuelewa.
Like, taingia njia hii. Gado, pita njia hii. Kipua, twende hivi, mimi nafuata.
Haina shida.
Twende!
Sawa.
Na watoto. Nafikiri wacha mimi niende porini nikakata ile miti kwa ajili ya banda la kuku, kwa sababu nimepiga mahesabu yangu. Lengo nataka tutengeneze banda lile la mraba, tupate 4 kwa 4, yani upande kwa upande, lakini pia ikiwezekana tuongeze kwa mstatili kwa juu kidogo, tupate banda ambalo lina mithili ya ghorofa. Kule juu tuweke bata mzinga, lakini chini wakae kuku kwa kawaida, pamoja na kanga tutaweka kwa pembeni, kwa sababu kijiji chetu sometimes wanakuja watalii wageni wengi sana. Sasa inaweza ikawa sehemu ya attraction, ya attractive kwa ajili ya kuvutia watalii. Kwa hiyo naomba ustay, ubaki, mimi niende nikakate ile miti, lakini sitokawia kurudi.
Sawa mume wangu, ila kuwa makini sana huko uendako, maana si unakijua kijiji chetu chenyewe hiki.
Sijali mke wangu, mimi ni mwanaume. Unajua sisi wanaume kwa sababu ya kupambana kwa ajili ya familia yetu huwa tunapambana na maadui ambao tunawaweza, hata maadui tusiowaweza. Kwa hiyo mke wangu Petero, usijali, lakini ulinzi mkubwa ambao mimi nahitaji kutoka kwako silaha tosha, licha hii panga ambayo nimeshika ni busu lako. Nipe busu moja amazing la ulinzi. Ah. I love you, mke wangu.
I love you too.
Ah.
Hapa ni wapi? Na mtandao hausomi kabisa. Ila hii siwezi nikaiachia. Nitapambana kufa na kupona. Ila huu ufike salama.
Naam. Gado. Naam. Kipua. Naam. Tumeshahangaika sana bila mafanikio yoyote. Je, Like au Gado, katika pilika pilika zenu huko hamjafanikiwa kuona ishara yoyote?
Mimi sijafanikiwa kuona hata nyayo.
Huo ni upuuzi. Sikilizeni niwaambie. Naelewa kabisa. Tukirudi bila kurudi na mzigo, bila kurudi na huyu jamaa, maisha yetu pia yapo hatarini. Na mimi sipo tayari kupoteza maisha yangu kwa ajili ya mpuuzi mdogo mdogo kama huyu. Hivyo basi tunatakiwa tuongeze juhudi, tuongeze nguvu, tutumie akili nyingi kuhakikisha kwamba tunampata huyu kijana, tunapata na mzigo, tunarudisha kwa bosi. Nafikiri tumeelewana.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Katika hilo sihitaji mchezo, sihitaji masiara. Nafikiri tunaelewana vizuri.
Tumeelewa.
Uhai wangu ni muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Hivi hamsikii kama kuna mtu anagonga kitu hivi?
Mimi nimesikia upande wa huku.
Sasa naomba tutoke tuifuate hiyo sauti. Inawezekana kama ni yeye ama tukakutana na mtu mwingine, labda tunaweza kupata msaada wa namna yoyote ile. Nafikiri tumeelewana.
Ndio.
Twende tufuate hiyo sauti.
Sawa.
Twende sasa, tunashangaa nini? Mbona unakuwa jinga jinga nyinyi?
Yaani mmenishtua. Nimeshakumbuka. Ninyi ndio wale ambao mlikuwa mnatafuta mashamba kule. Kwema?
Wewe usijitoe akili. Wewe mkutana sio wapi?
Hivi wale kuna vijana nilisikia wa kwa Mtwara sio wanatafuta mashamba kununua. Sio tu.
Kaa chini, piga magoti. Oa, piga magoti.
Vijana. Nchi ni amani. Nchi ni amani.
Unazungumzia amani? Wewe ndio utakayefanya kwamba amani iendelee kwenye hii nchi, na wewe ndio utakayevunja amani kwenye hii nchi. Sasa nisikize kwa makini. Ulimuona kijana fulani hivi amepita hapa, amevaa t-shirt nyeupe, ana kibegi hivi cheusi, ana suruali nyeusi na briefcase nyekundu?
Hapana. Sikia brother, mimi huyu mtu sijamuona kabisa, sijamuona huyu mtu kabisa. Mimi nimefika hapa, nilikuwa tunakata miti yangu kwa ajili ya banda la kuku nyumbani pale nirekebishe. Nimefika hapa njiani nimekutana na kijana ambaye amebeba tu miti kama hii ya kawaida, lakini pia hajavaa hiyo shati nyeupe ambayo amesema, wala hana hiyo kibegi cheusi.
Nisikilize. Mimi nina akili. Acha kunidanganya. Niambie kweli, umemwona huyo kijana?
Ko. Sikia brother, usifikie huko. Kwani brother, mimi afu mimi na familia na ndugu zangu pale wananitegemea. Mimi ambacho nasema ni kweli kabisa. Kabisa sijaona watu.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena nisikilize kwa makini sana. Nikihisi au nikisikia ama nikigundua kwamba yule mtu ulikutana naye lakini umetuficha, mimi nafikiri huo ndio utakuwa mwisho wa uhai wako. Na maanisha nitakata kichwa chako kwa upanga wangu huu nilioshika.
Brother.
Pia usije kama umemuona alafu unatuficha, itakuja kukugharimu.
Wallahi mimi sijamuona brother kabisa. Afu nyinyi mbona watu wenye last waga mnakuwa wenye huruma sana. Mimi nateseka hivi brother, angalia kweli.
Wewe. Endapo utamuona huyo mtu ama kupata taarifa zake, tunaomba utujulishe.
Potea. Potea. Wewe.
Sikilizeni. Tunatakiwa tusikate tamaa. Tunatakiwa tufocus katika jambo letu. Sijui tunaelewana? Wewe rasta, wewe videvu na wewe. Tunatakiwa tukaze katika hili. Mbona mnakaa kama mmechoka?
Hamna.
Eh? Wanaume? Wanaume? Kazi.
Mnisaidie. Kuna watu wananitafuta. Wanataka kuniua. Kwenda kuombeni mnifiche.
Kwani wewe ni nani?
Usitaki kunijua ni nani dadangu. Naomba unifiche kwa kunusuru nafsi yangu. Ila naomba mnisaidie hilo. Maana wale watu wanataka kuniua. Kwa naomba mnifiche. Wakija waambie nimepita kwa kasi sana.
Lakini dada hatari eh?
Sasa tutakuficha wapi?
Naomba mnifiche kwenye hizo nguo. Na wakija mwambie nimepita kwa kasi sana. Naomba mnisaidie dada zangu.